Januari 24 mwaka 2024. Karibu katika JamboLaLeo. Mimi ni Esther Chilato. Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Christina Mndeme ametangaza kuanza msako wa kupambana na biashara ya ukahaba ambayo imeelezwa kukithiri katika maeneo mbalimbali mkoani humo, na kuongeza kuwa biashara hiyo imekuwa kichocheo cha mmomonyoko wa maadili hususan kwa watoto, na kusisitiza kuwa vita hiyo itawahusisha hata wale ambao wanahifadhi wanawake wote wanaofanya biashara ya kuuza miili yao.
Wale wote wanaojihusisha na biashara hii ya kuuza miili, wengine kuanzia asubuhi, wengine mchana, wengine usiku, waache, kwa sababu tunaenda kufanya msako kuanzia leo.
Zaidi ya asilimia 50 ya vijana nchini wanasumbuliwa na magonjwa ya zinaa, huku idadi ya vijana wa kiume ikiwa juu ikilinganishwa na wa kike, ambapo wengi wao wamekuwa wakiogopa kwenda kutibiwa hospitali na kuishia katika maduka ya dawa yaliyoko mitaani. Gideon Gregory na taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Hayo yamebainishwa jijini Dodoma na Dr. Neema Juma kutoka hospitali ya mkoa wakati akizungumza na Jambo FM kuhusiana na namna ambavyo wanawasaidia vijana kukabiliana na tatizo hilo, huku akiongeza kuwa elimu zaidi imekuwa ikitolewa na kubainisha madhara makubwa ambayo yanaweza kuyapata mwanamke mwenye magonjwa ya zinaa endapo hatopatiwa matibabu.
Mara nyingi najua vijana kwenda kwenye vituo vya kutolea huduma inaweza ikawa ni changamoto. Vijana wengi hawawezi kwenda, mtu pia anaona aibu. Mwanamke mojawapo ya ni shida ya kupata ujauzito au mimba kutunga nje ya kizazi.
Nalitoa JamboLaLeo makao makuu ya nchi na lielekeza nchini Israeli, ambapo nchi hiyo imeendeleza mashambulizi yake makali katika mji uliozingirwa wa Khan Yunis uliopo ukanda wa Gaza baada ya wanamgambo wa Kipalestina kufanya shambulizi baya zaidi dhidi ya vikosi vya Israeli siku ya Jumanne. Wanamgambo wa Kipalestina wamefanya shambulizi baya zaidi dhidi ya vikosi vya Israeli huko Gaza na kuwaua askari 21 wa Israeli tangu uvamizi wa Hamas wa mnamo Oktoba 2023 uliochochea vita. Saa chache baadaye jeshi la Israeli lilitangaza kwamba vikosi vyake vya ardhini vimeuzingira mji wa kusini wa Khan Yunis ambao ni wa pili wa ukubwa kwenye ukanda wa Gaza, na moshi mzito mweusi umeshuhudiwa ukifuka wakati maelfu ya Palestina wakikimbilia upande wa kusini. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ameomboleza vifo vya askari wake ambao wamekufa baada ya wapiganaji wa Hamas kufyatua roketi lililolipua vipulizi ambavyo wanajeshi wa Israeli walikuwa wanaweka kulipua majengo. Netanyahu ameapa kuendeleza mashambulizi hadi pale ushindani kamili utakapopatikana, ikiwa ni pamoja na kuliangamiza kundi la Hamas na kuwaokoa mateka zaidi ya 100 ambao bado wanashikiliwa na wanamgambo. Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya elimu duniani, halmashauri ya manispaa ya Kahama imebainisha kuwa ipo kwenye hatua za mwisho za ujenzi wa miundombinu wezeshi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum ili kuwafanya wapate elimu bora na inayokidhi mahitaji ya watoto hao. Mwanahabari wetu Martin Kulwa ana taarifa zaidi.
Afisa elimu division ya elimu ya msingi na awali Mwalimu Sadiki Juma Kigaile amesema halmashauri ya Kahama inatambua uwepo wa wanafunzi wenye mahitaji maalum na mpaka sasa ina vitengo vinne vinavyopokea wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Halmashauri ya Manispaa Kahama inatambua elimu jumuishi kwa maana ya inclusive education, na tuna vitengo vinne. Kwa hiyo vitengo vinapokea watoto wenye mahitaji yote na vinaletewa fedha ya elimu bila malipo kutoka serikali kuu. Kwa takwimu za sasa tuna jumla ya wanafunzi 69 wenye ulemavu tofauti.
Na sasa JamboLaLeo linatua mkoani Geita. Kutokana na mwitikio mdogo wa wazazi na walezi kuandikisha wanafunzi wa darasa la awali, la kwanza na kidato cha kwanza 2024, mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela amewaagiza watendaji wa vijiji na madiwani kuwasaka watoto wote ambao hawajaripoti na wazazi watakaokaidi agizo hilo wafikishwe mahakamani kwa lengo la kutatua changamoto hiyo. Constantine James kutoka Geita ana taarifa zaidi.
Shigela amesema hayo wakati akikagua ujenzi wa shule maalum ya sekondari ya wasichana inayojengwa katika kata ya Bomba Mbili, halmashauri ya mji wa Geita mkoani humo, na kuwataka wakandarasi wanaojenga shule hiyo kuendelea kufanya kazi kwa uaminifu, huku akitumia nafasi hiyo kuwataka wazazi na walezi kuwapeleka watoto shule kabla ya mwisho wa mwezi Januari 2024.
Kama una mtoto wako aliandikishwa chekechea, mpeleke shule. Kama una mtoto aliandikishwa darasa la kwanza, mpeleke shule. Kama una mtoto alifaulu darasa la saba kwenda form 1, hakikisha kwamba anakwenda shule. Na tunatoa maelekezo mwisho wa mwezi huu wahakikishe Watoto wote wamekwenda shule, na yeyote anayechelewa tutaanza kuchukua sheria kuwafikisha mahakamani, ikiwezekana wafikishwe kwenye mahabusu ili waonje jela, wajue umuhimu wa kuwapeleka watoto shule.
Kwa jambo lingine la leo, ungana nasi tena kesho kupitia Instagram, Facebook, X, TikTok, YouTube pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.